Naam, kile ambacho kinaendelea katika ukurasa wa Tanasha Donna Oketch ninaweza kusema kwamba ni kuonyesha kwamba damu ya Simba, Diamond Platnumz inazungumzia NJ Naseeb Junior, ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumtumia Diamond video ya Naseeb Junior, na kwa namna moja ama nyingine tunaona kwamba aliweza kuweka video katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuweka video ikimuonyesha Naseeb Junior pamoja na ua la Rose. Sasa basi ni kwamba kwa nini Tanasha amemtumia Diamond video ya NJ? Unajua, unakumbuka kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch alimblock Diamond na tunaona Diamond bado amemfollow Tanasha Donna Oketch, manake Tanasha hajamfollow Diamond, au sio? Kwa hiyo post atakuwa anaziona tu. Sasa inaonekana kabisa kwamba yeye anamtumia Diamond video hizo. Yawezekana Diamond amedemand kuona video hizo, lakini pia tunaona kutokana na mambo yaliyoko katikati, mgogoro ulioko katikati kati ya Tanasha pamoja na Diamond, ndio unaofanya mambo mengine kutoonekana, hasa kwa mashabiki. Wengine wanatamani kuona hata nusu saa tu Diamond aweze kuwa na Naseeb Junior pale, aonekane na Tanasha, watu wafurahi, au sio? Lakini pia tunaona wengine wanaombea Tanasha Donna Oketch aweze kurudiana na Simba, kwa sababu tunaona kwamba walivyokuwa pamoja ilikuwa imeleta gumzo kubwa sana na iliweza kuleta minong'ono mingi sana kwamba pengine Zari kaachwa na vitu kama hivyo, na tunaona ahadi zilikuwa nyingi sana. Lakini sasa hivi tunaona kipindi hiki ambacho Diamond ana mtoto na Tanasha anaenda kwa jina la NJ, tunaona kabisa kwamba ndiyo sababu ya Diamond kuweza kurudiana na Tanasha. Sasa Tanasha ameamua kuweka hizo video, tunaona anamuonyesha Naseeb Junior akiwa na hesabu na vitu kama hivyo. Anaweza kusema kwamba ni jambo la kufurahisha kuona mtoto anakuwa katika afya bora akiwa na mama yake, wakiwa katika afya bora kabisa, wakiwa wanaendelea vizuri. Nadhani ni kwamba hiyo ni message ambayo imetumwa kwa Diamond ili ajue kabisa kwamba everything is fine. Kwa hiyo inawezekana Diamond pengine anataka kufahamu mtoto anaendeleaje, kwa namna moja ama nyingine, labda anapiga simu, simu hazipatikani, basi akaona aweze kumuonyesha bwana, mtoto wako huyu hapa, au sio? Anaendelea vizuri, anahesabu na vitu kama hivyo. Tunaona ni kwamba tunaona ameamua kufanya hivyo Tanasha Donna Oketch ili aweze kumuonyesha kwamba Diamond kila kitu ambacho kinaendelea kumuhusu mtoto wake. Kutokana na migogoro iliyokuwepo mwanzoni ambayo ilifanya mpaka Diamond kununiana na Tanasha, basi kwa sasa hivi tunaona kidogo wameonekana kuweka tofauti zao pembeni, na pengine kidogo kidogo Tanasha anaanza kumsikiliza Diamond. Anamsikiliza Diamond. Hatujui kinachoendelea, lakini tunaambiwa kwamba kwa haya tunayoona sasa hivi hatukuyazoea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunaona tu Diamond pamoja na Tanasha ni minuno kama yote, lakini kwamba Simba wengine tegemea pengine labda ndio vile tena kwamba mambo ya kwenda kule 254 kwamba yamekufa hapo, lakini hapana, ni kwamba Tanasha bado wanamconvince taratibu kuweza kumvuta aweze kurudiana na Simba. Lakini pia tunaona mtoto wake kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wanajitahidi kuweza kumweka karibu na baba yake. Sasa inakuwaje? Inawezekana katumwa mjumbe yoyote yule kwenda kupeleka salamu kwa Tanasha kwamba pengine Simba kaniagiza 1 2 3 na mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Na tunaona Tanasha yeye mwenyewe hichi kitu alichokifanya ni kuonyesha kwamba yeye bado anamjali zaidi Naseeb Junior na pia anamlea vizuri. Unajua hakuna kitu kizuri kama baba kuona mtoto akiwa analelewa katika mazingira mazuri, anapata chakula vizuri, au sio, hana shida yoyote. Kwa pengine labda alikuwa anatamani kumuona hata angalau kwa picha, hata kwa video. Tunaona ndio vitu ambavyo vinavyoendelea. Tunaona video, picha, ndio vitu ambavyo Diamond sasa hivi tunaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine ndivyo anavyoambulia kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu inaonekana pengine kutakuwa na ugumu pengine Simba kuelekea pale kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale kutokana na kugombana, kuzinguana na vitu kama hivyo. Ugomvi upo katika mahusiano. Kwa hiyo tunaona jukumu la Tanasha Donna Oketch sio kuwaonyesha mashabiki, bali ni kuonyesha familia kwamba Naseeb Junior anaendelea vizuri. Sasa hii pengine inawezekana pia ikampa pia faraja hata pia Mama Dangote. Yeye ameonekana kuangalia tu mambo yanavyozidi kuendelea vizuri tu katika katika life ya mjukuu wake, kwa sababu tunaona kabisa kwamba anamkubali zaidi NJ, au sio? Na tunaona Diamond amefuta posti ya birthday ya Naseeb Junior. Haijulikani ni kwa nini, lakini inaonekana kabisa kwamba watu watazungumzia kuhusiana na hicho kitu. Na hapa Mtoto Media nashukuru tuliweza kuzungumzia jambo hilo, na nashukuru wale wote ambao wameweza kuview. Unajua hakuna kitu kizuri kama kushukuru. Kwa na kushukuru wewe ambaye umeweza kuitazama ile video ambapo Diamond alifuta ile kweli ile posti ya Naseeb Junior. Ile inaashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo Diamond anataka kulifanya, na kama tunavyofahamu kabisa kwamba Diamond hana show ndogo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kufuta tu ile posti manake watu wanataka kuzungumza. Sasa inabidi kuama upande sasa, kwamba inabidi sasa tuanze kuzungumzia kuhusiana na issue za Tanasha na mwanae, kwa sababu tunaona huku South Africa everything is fine, everything is fine. Tunaona Zari anaishi maisha mazuri, anaishi maisha ambayo anayataka. Tunaona kuna vitu vingine anavifanya kwa namna moja ama nyingine vinaonekana kumdisappoint, Diamond pamoja na familia yake. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kama wameweza kumdelete, na baada ya kumdelete maana yake kinachofuatia hapo ni kila mtu kuchukua 50 zake, kwa sababu Tiffah iko katika mazingira mazuri, Nillan ameachwa katika mazingira mazuri na baba yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Simba sasa hivi anataka sasa kupeleka nguvu kwa Tanasha. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anaenda mdogo mdogo, anatua huku kwa Zari, akishamaliza anaelekea pale 254 kwa ajili ya kuweza kutoa kidogo alichonacho, na kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kumsaidia kijana wake. Si kwa ajili ya kumsaidia mama, kumsaidia kijana wake. Kwa anayofanya amkomoi Tanasha, bali anamkomoa kijana wake, kwa sababu kama endapo atakosa tafii ya kwenda kusoma, maanake ni kwamba hii inaweza kusababisha pengine kuleta shida, afu pia inaweza kuleta aibu. Kwa hiyo Simba hawezi kubali hata siku moja kukubali aibu eti mtoto wake asiende shule. Kwa hiyo ndio maana tunaona Naseeb Junior anatumika kama katika video, anatumia baba yake video zake, na tunaona hii ni mwanzo tu wa upendo baina ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Simba. Kwanza kitendo cha kutuma tu kwanza hiyo video, unaambiwa kwamba imechukua miezi mingi. Mimi naweza kusema kwamba ni miezi takriban kama 7 au 8, au sio? Tanasha kutuma hizo video, na tunaona kabisa kwamba baada tu ya kuweza kutoka kwa Simba, tukaona aliweza kutunga nyimbo ya Sawa. Tunaona kabisa kwamba mambo yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo yote ni upendo wa dhati kwa Naseeb Junior, lakini pia anampelekea baba yake video kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuenjoy life. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.